Kwingineko, wadau katika sekta ya utalii huko Pwani Kaskazini wametangaza kuimarika kwa utalii kwa asilimia 80. Kulingana na mwenyekiti wa wamiliki wa hoteli kanda za Pwani Kaskazini, Maurine Awuor, idadi ya watalii wanaotarajiwa kuzuru eneo hilo msimu huu wa sherehe imeendelea kuongezeka. Zomolo Wanji ana mengi zaidi.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo wadau katika sekta ya utalii wanasisitiza kwamba utalii umeimarika pakubwa katika kipindi cha hivi sasa.
In Kilifi County, we are proud to say that now we have seen an improvement from the numbers of last year to the numbers of this year. Most of the hotels in Kilifi County are saying that they are seeing a very busy festive season. As a stakeholder, we are expecting 100% occupancy during this coming festive season, because with the trends in the booking, the bookings are coming in day in, day out, and some of the hotels are already fully booked, and they are already even turning back the guests from this region to some other regions.
As a member of the Malindi stakeholders and also the Bar Owners Association of Malindi, I want to say that the current situation in tourism has not picked up really hard, but the bookings looks good from hotels, and we are optimistic that in maybe by the end of by 20th, the tourists will start flowing in. But I think mostly will be the local tourists. I'm not sure about the international tourists coming from outside Kenya.
Kulingana na wadau hawa basi ni kwamba utalii umeimarika kutoka asilimia 60 ya hapo awali hadi asilimia 80 hivi sasa.
Numbers have gone to more or less from 60% to 80%. The hotels right now, if you try booking in Malindi, Watamu, they are almost fully booked.
Malindi generally is the best place to be during the holidays. The issue is our roads, the place has been, actually it's not, it's becoming worse when as it rains. Reaching other places is becoming an issue. But we want to generally to tell the tourists that Malindi is the best place to be. It has got the facilities, it has got the entertainment, so they are welcome to come to Malindi.
Kwa sasa basi wanaitaka serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa katika kanda hii ya Pwani Kaskazini ili kuhakikisha kwamba watalii wanatembea katika hali ya usalama.
What they know best, whatever they do every year, I'm sure they will do, because last year they did very well. We didn't have any major incidents on tourists in Malindi.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti hii. Kwako studio.